Serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ipo katika hatua ya mwisho ya kukamilisha ujenzi wa majengo katika ngazi ya elimu ya juu nchini uliogharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 92.5, ambapo fedha za mradi huo zimetokana na mkopo wa Benki ya Dunia. Mradi huo ulianzishwa mwaka 2006 chini ya Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Elimu ya Juu, uliopangwa kumalizika katika kipindi cha miaka 5 ili kukabiliana na changamoto za walimu wa fani ya sayansi, hisabati na lugha. Gilbert Johannes ana undani wa taarifa hiyo.
Mradi huu ulizinduliwa rasmi mwaka 2009 ukilenga kujenga uwezo kwa watumishi na kuendana kukua kwa kasi ya elimu nchini, kama anavyoeleza naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Consolata Mgimba.
Lengo kubwa la huu mradi lilikuwa ni kuwajengea uwezo kwanza wale watumishi, lakini vile vile na wanataaluma, kwa sababu mtakumbuka kwamba tulikuwa tuna uhaba sana wa wanataaluma hasa wa masomo ya sayansi katika hivyo vyuo vikuu. Kwa hiyo matokeo yake kama tunakuwa na wanataaluma wachache, ina maana kwamba hata ufundishaji wa yale masomo katika vyuo vikuu unakuwa ni finyu.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni mwa vyuo vilivyonufaika na mradi huu unaogusa maeneo makuu matatu, ikiwemo kusomesha zaidi ya walimu 120 katika ngazi ya shahada ya uzamili na uzamivu.
Ili jengo la sayansi za bahari zenyewe zina maabara kubwa 9 mpya. Wakati pale walikuwa na maabara moja na nyingine walikuwa wanatumia pamoja na watu wengine. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kuchukua wanafunzi zaidi na kufundisha kwa kiwango cha juu kama inavyotakiwa. Ukiangalia hili jengo la sayansi limejenga maabara kubwa 62 mpya. Na ukiangalia sasa hivi wanafunzi walikuwa wanabanana sana na wengi walikuwa wanasoma kwa zamu. Wanaingia asubuhi, wanamaliza baada ya saa moja, wanaingia wengine, wanaingia wengine, walimu wanachoka, wanafunzi wanachoka, wanabanana na unafupisha muda wa majaribio yale ya kisayansi.
Jengo unaloliona nyuma ni jengo la sayansi za bahari, jengo hili ambalo linaendelea na ukarabati mdogo mdogo, lakini ukiliangalia kama lenyewe lishakamilika hivi, lakini bado ukarabati wa hapa na pale unakuwa unaendelea. Na jengo hili kutakuwa kuna ofisi za walimu, halikadhalika pia madarasa. Licha ya hivyo, kutakuwa kuna maabara maalum katika jengo hilo hapo. Azam TV ikafika mpaka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kutaka kufahamu mradi wa STEP chuoni hapo umefikia wapi.
Tumefanikiwa kupata wakufunzi 12 katika shahada na shahada ya uzamili na 17 katika shahada za uzamivu katika maeneo mbalimbali.
Baadhi ya vyuo vinavyonufaika na mradi huo unaotarajiwa kukamilika mwaka huu 2015 ni pamoja na Ardhi, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, SUA. Gabriel Johannes, Azam News, Dar es Salaam.